Wateja wengi hawalipii bili zao kwa wakati na wengine kutolipia bili kabisa. Kuna maeneo ambayo mpaka sasa hivi hayalipii bili zao kabisa, na mpaka sasa hivi tuna Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya inadai takribani bilioni 1 milioni 559 kutoka kwenye taasisi za umma ambazo hazijalipa madeni haya. Bilioni 1 milioni 559 ndio Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya inadai kutoka kwenye taasisi. Kuanzia leo tumewapa siku 7 wale wote ambao hawajalipa hizi fedha, ndani ya siku 7 wao wameshalipa fedha hizi zote zilizobaki, sio kulipa kwa awamu. Na hii ni changamoto kubwa kwenye taasisi za serikali kutolipia huduma ya maji na kupelekea deni kuwa kubwa kiasi hiki. Na taasisi hizo lipo Jeshi la Wananchi tunalidai takribani milioni 43, ipo Jeshi la Polisi tunadai takribani milioni 657, tuna magereza mkoa milioni 631 na chuo cha magereza milioni 225. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba madeni haya ambayo ni tunazidai taasisi takribani bilioni 1.559. Fedha hizi zingeweza kupatikana, zingeweza kusaidia kujenga miradi mbalimbali ili kuweza kuondoa tatizo la maji kwenye jiji la Mbeya pamoja na Mbalizi. Mradi wa Mbalizi tunajenga kwa takribani bilioni 3.345. Ina maana kama fedha hizi ambazo tunazidai taasisi zingeweza kupatikana, zingeweza kujenga huu mradi mpaka kufikia nusu ya mradi. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaanza kujenga mradi huu, tumeshafika 60% ya mradi. Kwa hiyo ina maana huu mradi ungekuwa umeshakamilika kwa sababu fedha tayari zingekuwa zipo na fedha ziko kwa wateja. Lakini pia tuna changamoto kubwa ya wateja wetu kutuibia maji pamoja na kuharibu miundombinu ambayo inasababisha upotevu wa maji kwa kiwango kikubwa sana, lakini pia inasababisha upotevu wa fedha nyingi sana. Tumefanya task force ya kupita nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, mtaa kwa mtaa, kuangalia huduma zetu ambavyo zinatolewa, lakini pia kuangalia watu ambao wanatuibia huduma ya maji. Mpaka sasa hivi tumewakamata wateja 69 ambao wanatuibia maji. Na wateja haya hao 69 wanaotuibia maji, wengine wanatuibia maji kwa kuharibu miundombinu, wengine kwa kufanya maunganisho ambayo sio halali, lakini wengine wanafanya upasuaji wa bomba na kadha wa kadha. Na uharibifu huu ambao umefanya, ambao tumewakamata kwa muda mfupi sana, ambao wanatuibia huduma hii ya maji, una gharama ya shilingi milioni 76,088,849.02. Na baada ya kuwakamata wengine, tumeendelea nao kukubaliana kwa nje ya mahakama kwamba walipe gharama hizi ambazo wameingizia taasisi hasara ya shilingi milioni 76 milioni 88 na 847.02. Fedha ambazo zimelipwa mpaka sasa hivi ni milioni 28 tu, zingine hizi hazijalipwa. Kwa hiyo basi hawa kwa sababu ni wezi ambao wanatuibia maji, lakini pia wamefanya uharibifu wa miundombinu. Na mkumbuke kwamba haya maji yote wanayoiba ni maji ambayo tayari yameshazalishwa. Yameshazalishwa kwa maana tumeyasukuma haya maji kwanza, tumeyazalisha kwa maana ya kuweka madawa kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa sababu sisi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya tuna vyanzo 15 ambavyo Vyanzo vyake vinategemea maji ya mito. Maji ya mito kama mnavyojua ni maji machafu, huwezi kuyapeleka kwa watumiaji hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima ufanye matibabu, na tuna maeneo ya kutibia 10 ambayo sisi kitaalamu tunaita water treatment plant, au kwa lugha nyingine tunaita hospitali ndogo ya matibabu ya maji.